Kuna watu niseme wana roho nzuri, lakini ni wengi wa kusema sana, kwamba leo hii anakusaidia yaani kwa dhati ya moyo wake, wakati mwingine hata hujamuomba, lakini akisha kusaidia ukubali kwenda kutangazwa.
Mm. Ah. Mm. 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 Mm.
Hawa tunawaweka wapi yani?
Ananipa mtihani.
Yani usije ukadhani eti wanasaidia kwa sababu sijui nini, yani wanasaidia kwa moyo huu, lakini tatizo lao ni hilo, hawakai kimya, yani lazima tu aseme.
Mm. Hawakai kimya. Unakuta tayari ni tabia, unaona ni wanakuta tayari ni tabia, lakini pia sio mbaya kwa sababu ni binadamu.
Mm.
Hayo labda hayo ndo mapungufu yake. Kwa hiyo akikusaidia unatakiwa uende naye na tahadhari kwamba asijue sana katika yale anakusaidia, lakini pia hahukumiwi kwa kusema kwamba amekusaidia.
Mm.
Ila tu kwenye milango ya nadhani nikifiki hii, kama ni sadaka inapunguza nguvu, kwa sababu sadaka ikisemwa sema sana nayo nguvu inapungua. Ndio maana watu wengi hupenda kutoa sadaka wasisemekane kwamba ni wao.
Mm. Mm.
Iwe siri. Kuna watu hufanya sadaka usiku wa manane wanaziacha milangoni msikitini kwa sababu ya kutotaka kujulikana, ili thawabu zake zibaki vile vile, wanasema ibaki nyeupe.
Mm.
Sasa kama mwingine amefikia hatua anataka thawabu yake ijulikane isibaki nyeupe, anapunguziwa tu daraja za fadhila, lakini hawi mbaya.
Mm.
Wewe unaenda naye tu kwa tahadhari. Kama ulikuwa unahitaji msaada kwa ajili ya mkeo, ni mgonjwa anaumwa kansa, sasa tu kumwambia bwana ni mgonjwa, hali yake ya matibabu inahitaji fedha nyingi. Sasa uko umempa taarifa nusu, nusu umebaki nazo we mwenyewe kwa kuhofia kwamba jamaa asema sana, lakini kusema ni hali ya binadamu.
Mm. Mm.
Huwezi kumzuia mtu kusema. Na mimi sitaki kuwahukumu kwamba ni watu wabaya, hapana.
Mm.
So kila mtu lazima atasema tu kwamba alikusaidia.
Ah.
Kama amekufaa lazima tu ataambia. Hata kama hatusema sana, lakini atamwambia mtu mmoja kwamba bwana nilimsaidia fulani, alhamdulillah saizi yuko sawa.
Mm. Mm.
Basi kwa wema tu. Na hata huyu ambaye husema kwa kila mtu hasemi kwa ubaya, anasema tu kwa wema.
Mm.
Saa zingine labda mmemlaumu, mmemuona kwamba yeye hasaidii, na bwana mimi mbona huwa namfaa sana fulani, ili tu ajidhihirishie kwamba kweli aliwafaa.
Mm.
Sijui watu wa dini watasema vipi, lakini mimi naona ni hali tu yani ya tabia.
Atasemaje? Inawezekana huyu ambaye amesaidiwa ndo anajisikia unyonge wakati mwingine, kwa sababu umejua kitu kibaya zaidi ni kwamba bora niwe nimekuja kwako kukuomba alafu kanisaidia, lakini wewe mwenyewe tu kwa mapenzi yako ukaamua kunipa, alafu baadaye tena unaenda kunitangaza.
Kama hutaki usiombe.
Sijaomba.
Basi kama hutaki usipokee, sema asante.
Anasema asante. Haya.
Kama si una option ya kusema sawa, niko sawa bwana, sisikii njaa au sitamani maji sasa.
Mm. Mm.
Si unayo hiyo nguvu. Sema asante.
Yeah. Kwisha.
Kama unaogopa labda maneno yake atakuumiza. Sasa huwezi kumbadilisha, ndio hivyo yuko. Na bahati mbaya hayupo na hivyo kwako tu.
Mm.
Yupo hivyo kwa kila mtu. Sasa utamzuia aache tabia yake kwa haraka hivyo, kwa sababu labda ameizoea miaka 20, wewe unataka ibadilishe na akiwa na wewe tu. Inabidi umlinganie kidogo kidogo, bwana yeye sawa, unatusaidia sana, lakini hebu punguza matangazo kwa sababu sababu zako zinapungua uzito. Basi labda ataelimika sababu anahofia mambo ya dini.
Mm.
Lakini wewe kumchukia haimsaidii apone, ni kuongea naye.
Mm.
Ndio maana sisi kila Ijumaa tukumbushwa kuhusu kifo. Wewe Ijumaa ngapi tukumbusha kifo? Wale hawachoki wale kutuambia kila siku kifo, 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 lakini mbona hawachoki?
Mm.
Wanajua sisi kazi yetu ni kusema tu. Sana sana sisi nasi tuseme.
Mm.
Mm.
Sawa. Mada ipo vizuri.
Mm.
Tulikuwa tu katika uchokozi wa hili na lile. Tutaingia huku.
Mm.
Jana kwenye habari yetu nilikutana na vijana hivi wanasema kwamba vijana hivi sasa wengi wao ni wajuaji.
Mm. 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 Mm.
Wajuaji. Yaani kabla hujamwelekeza kitu, hiyo mambo yashapitwa na wakati hayo. Siku hizi tunafanya 1 2 3.
Mm.
Ujuaji kwenye maisha. Maana inawezekana kweli anakijua.
Mm.
Ujuaji kwenye maisha unamfaa kijana ama mtu wowote.
Unajua ukiwa mjuzi sana unafunga milango mingi sana ya watu kukusaidia, kwa sababu watu wanasema yuko sawa. Lakini ikiwa mtu Sio, mimi napenda watu wasisubiri kuambiwa. Ukikutana na watu ambao unajua hao wamenizidi maarifa au kuishi katika hii dunia, uliza maswali. Mimi kuna mzee mmoja anaitwa Daktari. Huwa nikikutana naye najua hana elimu kubwa, labda amesoma tu madrasa. Mimi kila nikikutana naye naambia hebu niimbie shairi moja kuhusu jina langu. Na yeye alhamdulillah anipenda sana. Huniimbia.
Mm.
Na katika kuimba lazima nipate fikra mbili kutoka kwake. Simwambii anifundishe kwa sababu hapendi kuonekana kwamba anajua. Anapenda yeye kuuliza watu maswali. Sasa mimi sitaki kumuonyesha kwamba mimi nataka nimuulize maswali. Mimi naambia hebu niimbie leo basi. Nataka nisikie tu raha, kuna mtu ameniudhi lakini ukiniimbia mimi nitafurahi. Akiniimbia lazima nipate fikra mbili mpya.
Mm.
Basi nishasoma. Lakini wenzangu wa kumuuliza, oh, mimi nina matatizo haya, nifanye nini? Anasema nyie kwenu mlivyoishi na sisi tulivyoishi tofauti. Kwa hiyo mimi sina nguvu hapa saizi kusema zenu. Lakini mimi nikimwambia niimbie shairi kitu fulani au hebu niimbie shairi jinsi ya kumlaza mtoto, lazima nitapata maneno mawili mapya mazuri.
Mm.
Kwa hiyo yani kila siku kama ambavyo tumefundishwa, sisi wote ni wasafiri na ni wasomi, saa zote tumekaa.
Mm. Mm.
Lazima tufungue akili zetu katika watu kutufundisha. Hata kama wewe ni bosi mahali fulani, kama huulizi maswali yatatokea mambo uko ofisini hujui. Hoji watu maswali. Saa zingine unazo taarifa zote, lakini wauliza tu ili ujue nani wa kumwamini, nani humwamini.
Mm.
Unaweza ukawa unajua taarifa zote, ukawaita vijana wawili kuwauliza, alafu kapima majibu yao ukasema nikiondoka hapa huyu ndo naweza kumwachia ofisi. Huyu ndo mkweli.
Kati ya ucheshi na ukimya, ipi ina manufaa?
Mke anatakiwa awe mcheshi.
Anatakiwa kuwa mcheshi. Hapo hapo nilikuwa nakuja huko, kulijuaje naenda kwa mke?
Nataka sijajua, lakini nimesema hapo ndo patapendeza.
Sasa sawa. Naomba nikuhadithie kwa ufupi sana kuhusiana na kisa ambacho kuna mtu jana alikuwa amenifuata akanielezea.
Mm. Mm.
Sikuwa na majibu sahihi sana ya kumpa, lakini ukweli ni huo.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ananiambia kwamba ameoa mke wake katika mazingira mengine kabisa tofauti na nyumbani kwao, kwa sababu yeye ni kitaaluma ni mwalimu.
Mm. Mm.
Alikuwa ameenda maeneo ya Shinyanga huko vijijini, akaoa mke, amekutana na mke huko na ndio mke wake wa kwanza.
Mm. Mm. Zamani.
Unaona yeye alikuwa ameenda huko
Mm.
kuanza kazi.
Mm.
Kwa bahati nzuri ilikuwa kijijini sana. Kufika kule akampata huyo.
Mm. Mm.
Pale kwenye ile jamii ni jamii ya wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu ni wachache sana.
Mhm.
Alivyofika pale ilikuwa Ijumaa, siku ya Ijumaa akaenda msikitini. Kuna msikiti lakini kufika pale wale waumini wenzake wakamwambia, wewe inaonekana ni mgeni, kwa sababu ni wachache, kwa hiyo wanafahamiana vizuri.
Mm.
Inaonekana mgeni. Akamwambia yeye mgeni. Wewe ni nani?
Mhm.
Akasema mimi ni mwalimu wa sekondari nimekuja hapa.
Mhm.
Upo na familia yako? Akasema mimi nimekuja kama nilivyo.
Mhm.
Yaani yuko peke yake.
Mm.
Akamwambia una familia huko? Akasema hapana. Ushaoa? Hapana.
Ah.
Akamwambia hapa wiki iliyopita kuna binti pia amekuja hapa, ni mwalimu.
Mm. Mhm.
Kama unahitaji kuoa tukuunganishe naye.
Mhm.
Kijana naye alikuwa kwenye fikra zile, akakubali kuunganishwa na huyo binti.
Mm. Yeah. Mm.
Alivyounganishwa yule binti, wakakubaliana, wakaoana. Yeye anatoka Manyara, binti ni mwenyeji wa Mtwara. Wamekutana Shinyanga kazini. Unaona eh?
Mm.
Basi wakafanya taratibu zote zinazohitajika, wakaoana.
Mm. Mhm.
Wameoana. Hivi sasa wamehamia karibu na nyumbani kwa mume, yani karibu na Manyara, japokuwa yupo mkoa huu wa Tanga, lakini karibu zaidi na kwao mume.
Manya. Mm. Mhm.
Sasa anasema mwezi uliopita alitembelewa na mamake mzazi, kijana wa kiume alitembelewa na mamake mzazi, na alipotembelewa na mamake mzazi wakakaa
Mm. Kijana. Mhm. Mm. Mhm.
alikaa kama wiki hivi, alafu akaondoka kurudi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Aliporiudi nyumbani akamwita mwanaye akamwambia, Tunataka uoe mwanamke mwingine,
Mm. Mhm. Mm. Ah, ah, ah.
tunataka uoe. Baba na mama umemwita,
So tunaomba, tunataka haraka sana.
oa mke mwingine.
Mm.
Kijana akawauliza wazazi wake, kwa nini mnasema hivyo? Akasema mke wako hatufai.
Mm. Mm. Kisa.
Mke wako hatufai kwa sababu tunaona ana, yani haendani, kama vile hatupendi hivi, unaona eh?
Mm. Mhm.
Haendani na pia haendani na tamaduni zetu, yani kiasi kwamba sisi leo hii hata kana kwamba ukiondoka inawezekana akirejea huko kwao wale watoto wakawa wamepotea.
Mm. Mm. Mm.
Wanatoa mifano halisi ambayo imewahi kutokea kwa babake mdogo yeye, kwamba alienda kuoa mke wa mbali, lakini mara baada ya kufariki wale watoto wote wamehamia huko mbali, huku hawajulikani tena.
Mm. Mm. Mm.
Anasema ukoo umepotea. Unaona eh? Hilo liko la kwanza.
Mm. Mhm.
Lakini la pili, licha ya kwamba huyu mke kwa sababu atakayefariki hajulikani, unaona eh? Licha ya hivyo wanasema mwanamke ni mchoyo.
Mm. Mm. Kwa nini?
Kwa nini?
Mm.
Mkimya. Unaona eh?
Mm.
Haongei.
Mm.
Hata kama unamuongelesha hivi atakujibu yupo kimya, atakujibu yupo kimya.
Mm.
Unaona eh?
Mhm. Mhm.
Tunataka mwanamke ambaye atakayeendana, yani atuchangamkie sisi na atuone kama wazazi wake, na akiona watu wa upande huu huku awaone kama ndugu zake, na tunataka atoke katika mazingira yetu. Kijana alivyoitwa kiukweli alihemewa. Umejua ile kwamba hujakosana na mkeo ama yani kwa vote vile, licha ya kukosana, kwa sababu siamini, naomba tu niliweke vizuri kwamba siamini kila anayeoa labda amekosana.
Waenda kumwambia nini? Wamekosana ya. Lakini huna haja wakati huo.
Wakati mwingine ni yeye hana haja na hajawahi kufikiria, lakini wazazi ndo wamesema.
Mm.
Akaniambia, unaona eh?
Mhm.
Anasema alikosa usingizi, siku hiyo ilikuwa mbaya sana kwake.
Lazima, lazima
Atamwambiaje mke wake anaoa kwa nini? Unaona eh? Ile sababu yani mkewe akimwambia inakuwaje? Na anaogopa akimwambia kwamba wazazi wake wamemwambia atawachonganisha.
utamchukia.
Mke atachukia wazazi wake. Unaona eh? Lakini hapo hapo yeye nikawa namuuliza shemeji yukoje?
Mm. Mhm.
Akasema mimi namfahamu zaidi kuliko ndugu yangu yoyote, kwa sababu si mke wake.
Mhm. Mm.
Asili yake ni mkimya.
Mhm.
Mpole yani ule upole wa ukimya ule, sio mcheshi.
Mm. Mm.
Yani vyovyote vile atakujibu na ndivyo alivyo.
Mm.
Atakujibu, lakini mke mashallah anaongea, mume anaongea mno, mcheshi.
Mm. Mm.
Unaona eh? Lakini mke ni mkimya, mpole. Mama mkwe anasema yule ni mchoyo, na mbaya zaidi ile taswira imejengeka nyumbani, yoyote anayekuja kumtembelea kaka yake ama akija pale anaangalia ile kasoro ambayo imetolewa nyumbani kwao, alafu akifika kule anaweka saini, yule hapana, hafai.
Mm. Mm. Anajazilia. Hafai.
Unaona eh? Sasa ananiambia kwamba hiki kinachotokea hivi sasa kwenye familia anashindwa afanyeje.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh? Akawa ananiambia nimshauri kuhusiana afanyeje ili mke wake aendane na kwao. Na mbaya zaidi ama nzuri zaidi, sijui niseme nzuri ama mbaya.
Mm.
Yaani jana hiyo ndo amepigiwa simu, huo muda amepigiwa, anaambiwa hivi, kama wewe unaona kutoa pesa zako za kuoa huwezi, sisi tutakuchumbilia, tutakutolea mahari, wewe ni muoaji tu, uende ukakae naye.
Mm. Mm.
Yule mke wako si mwalimu, ana mshahara, wewe si una mshahara, utakuwa unagawa, unamhudumia huyu na yule kule. Anasema nifanyeje? Anasema mke mkimya, yani ndio hulka yake. Afu wazazi wanamwambiaje? Yule kijana alijitetea akamwambia, naomba nimrekebishe mke wangu. Akamwambia hivi, nyie mmekulia sehemu mbili tofauti.
Wale hiyo sio sababu, sababu ni hawamtaki tu.
Unaona eh? Afanyeje? Kijana anauliza.
Haya, kwanza mimi napenda sana kuwashauri watu kwamba mambo ya ndoa ni kazi, yani ni biashara, makubaliano fulani ambayo kila mtu atakiwa awe na faida.
Usiingie kwenye ndoa kama huna vision, kwa sababu hata wanaume nao wao hutengeneza malengo yao ndo wakatuoa. Huyu ni mlezi, huyu ni mke wa kukaa nyumbani, sio mtu wa kwenda disco huyu. Kwa huyu nikimuoa huyu, hata kama sipo watoto wangu watafanya nini? Watakaa vizuri. Lakini huyu pia alivyo mchapakazi huyu, hata nikikosa kazi huyu atahudumia familia.
Mm.
Lakini huyu mke huyu ana huruma huyu, nikimuoa huyu mke huyu, yani atanihurumia mimi na wazee wangu. Yani wao huoa wakishajithibitishia mambo kama haya. Kwa hata sisi tuanze kuwa na fikra kwamba tukiolewa tujithibitishie mambo fulani, na ndo sisi na sisi tuingie. Tusiseme tu nampenda, kwa sababu mapenzi ni kama tamaa ya chakula, huisha. Sasa yakiisha haya mapenzi, au akikufanyia kitu fulani ambacho ni tofauti na wewe mapenzi unavyoyatafsiri, unaanza kufanya nini? Kuumia. Sasa ananitesa sana, japo nampenda, lakini kumbe sasa hivi labda hawezi kukupenda kwa sababu labda ana matatizo. Kwa hiyo wewe anza unamchukia.
Mm.
Haya, la kwanza ni hilo. La pili, hawawezi kuoana wote ni wacheshi, haitokuwa nyumba kwamba huyu ni mwongeaji sana na huyu ni mwongeaji sana. Hawatawezana, lazima mmoja awe chini, mwingine awe juu, na mwingine awe juu, mwingine awe chini. Yani ndio hivyo. Halafu mzazi wako akikwambia huyu hakufai, sijui huyu hamwendani, yani wewe usisikilize ile sababu yake, kwa sababu ile haiongei kwa sauti kubwa. Sababu inayosema kwa sauti kubwa ni simtaki huyu, chaguo lako mimi siliheshimu. Kwa sababu kama ni mtu kweli anakupangia mema na mazuri, wiki moja haitoshi kumjua mwanamke huyu kwamba hawapendi. Wajua saa zingine ni wazee wetu, lakini tukubali pia nao huwa wanakosea. Ndio maana nikasema kila mtu anakosea, ndio maana kuna maghfira. Sasa wewe ghafla tu umpendi mtoto wa mwenzio kwa sababu labda ametoka mazingira tofauti na ya mwanao, au kama hayo yasemayo kwamba huyu ni mpole. Akiwa pia ongea sana nayo pia mtasema.
Mm.
Na wewe kijana, sijui watu watanitumia polisi hapa leo, lakini wewe kijana ukiruhusu dada yako anavyoamka asubuhi akijisikia akuambie na wewe ufanye, siku moja dada yako atakwambia wewe leo usiende kazini, kaa, na wewe utakaa.
Mm.
Yaani ukisharuhusu watu wakuingilie katika maamuzi yako namna hiyo, kuna siku pia utapangiwa mke wako huu mwaka huu asizae, na kweli hutomzalisha. Wewe wamekwambia unatakiwa kuoa mke wa pili, sawa, kwa ajili ya familia yako, sawa. Omba muda, upewe muda, ujitafakari kama utaweza, kwa sababu kuhudumia mke wa pili sio mshahara tu kuugawa nusu. Wanawake wote ni vichaa. Wewe upo tayari kukaa na vichaa wawili?
Hmm?
Wote wote. Kuna siku zetu kama siku 5 za mwezi hatuko sawa, tunafoka sana, tunaongea sana, siku zingine tunalia, yani tunataka tu tueleweke kwamba umenikasirisha, kwa unaanza kilio. Sasa utaweza watu wawili? Kama huna busara, hujajiandaa, unaweza ukajikuta yule umemuoa lakini kwake hukanyagi kwa maudhi. Kwa hiyo ambiwa akupe muda, kwa sababu kuoa sio fedha tu. Kuoa ni kujiandaa pia kiakili. Lakini pia je, una nguvu za kuhudumia wanawake wawili? Utaweza kupanga zamu uende sawa kwa sawa? Je, umesoma mambo ya kuoa mke wa pili unatakiwa uende vipi? Unajua hii elimu unayo hasa ya kuwa na mathna? Kwa sababu watu wengi wanaoa mathna hawajaenda hata kusoma. Kwa sababu lazima uhudhurie mafunzo maalum jinsi ya kuishi na wanawake wawili. Wengine wanaingia hata hawajui kwamba fiki inasemaje kuhusu kuoa mke wa pili. Uende nao vipi? Utakuwa vipi mwadilifu? Sasa je, umejua? Ndo sasa uoe. Haya, utatolewa mahari na uchumba na nini? Je, kuishi utaishi naye vipi? Wamekuandaa kuishi naye?
Mm.
Sasa jiulize, mfano kama mimi ndugu yangu mume wake huniambia dadako ni watu 55 peke yake. Yaani dadangu mimi ni watu 55.
Oh, akiwa anamaanisha nini?
Yaani dadangu personality zake, yani ule utu wake ni watu 55. Kuna saa ni mtu mwema sana, kuna saa ni kichaa, kuna saa ni polisi, kuna saa humwendesha mbio,
Eh.
kuna saa hata husunya barabara nzima, kuna saa hutamani awe panya mpige teke.
Kama huyo mke ule naye tu ni watu 40. Ukioa mwingine naye atakuwa na watu 80. Sasa utamudu watu 80. Na sio uongo, ni ukweli. Wanawake sisi, mashallah.
Mm?
Unaweza kaishangaa unaishi na mtu lakini unaishi na watu 30. Yeye mwenyewe anapokujia wewe mwenyewe huyu leo mbona kuja kama kifuu kinawaka moto. Sasa utaweza wakiwa wawili? Huyu anaweza kuta huyo ni mpole lakini naye ana kasoro kasoro zake 4 5. Naona. Sasa ujipime ujue nikipata ambaye anaongea ina maana kasoro zitakuwa 10 hapa nitamudu mimi. Lazima uwe na msimamo, lazima uambie watu kwamba mimi sawa, nimewasikieni nyinyi ni wazee wangu na mnanipenda kuliko mtu yoyote, alhamdulillah, lakini hebu nipeni wakati basi. Basi nipeni wakati niangalie kwamba nitayamudu haya.
Mm.
Kwa sababu mimi sawa nawapenda nyie, lakini pia namuogopa Mwenyezi Mungu. Vipi mkanipa mke nikashindwa kuwa mwadilifu? Nitakosa bara na pwani, nitakosa radhi zenu na nitakosa radhi za Mwenyezi Mungu, lakini na huyu mke pia nitakosa radhi kutoka kwake.
Mm.
Na mimi nimeambiwa nikioa ni nusu ya dini kwangu. Kwa mimi nusu nitakosa dini yangu. Kwa hebu nipeni muda ili jambo mimi nilifanye kwa ukamilifu wake. Basi jibu tu kama hilo. Sababu usipoonyesha msimamo, nakwambia kuna siku atakwambia hii kazi ulionayo haikufai, achana nayo. Utaacha? Kwa sababu watu wana tabia ya kupima pima maji.
Mm.
Hawakupima, wanaona kwamba tunaweza tukampelekesha huyu mtu mpaka wapi. Sasa ukiwaachia wanakupeleka. Ukiwaachia wanakupeleka. Hata kama ni wazee hukosea, ndio maana kuna maghfira.
Mm. Makutano baina ya watu hawa wawili ambao wametoka katika familia tofauti, lakini makuzi pia tofauti. Kimaanisha hapa tabia pia inawezekana zisiendane. Mmekutana kwa ajili ya kujenga familia yenu ambayo yenye tabia ninyi ambazo mnazozihitaji. Hii inawezekana tabia nilizotoka nazo kwetu mimi zikawa nikaziacha, na huyu tabia alizotoka nazo kwao akaziacha, tukatengeneza tabia zetu.
Akiwa tayari mwanaume ni rahisi. Kwa sababu sisi tuna tabia ya kubadilika. Sisi tunaweza tukawa tuna vigezo vikubwa sana kwa mtu ambaye tunataka tuoe. Lakini ikifika hatua hisia zetu tunazitumia, tunashusha vigezo vyote. Tuna tabia hiyo sisi kubwa sana.
Wanawake
Na tuna shida moja ya kupaka rangi tabia mbaya za wanaume.
kivipi?
Wamuona kabisa huyu amenioa lakini ana vitu viwili vinanipa mushkeli sana kuhusu tabia zake. Kila saa atakuwa sawa baadaye.
Mm.
Au kwenye uchumba umemuona ni mtu mshenzi. Sasa akinioa atabadilika. Sisi tuna tabia hizo ambazo ni mbaya. Sababu kile kile ambacho ulikikataa mwanzo baadaye ndo kile kitavunja ile ndoa.
Mm.
Lakini sisi wengi hatujui. Tunavumilia, tunaita kuvumilia ambao ni ujinga, sio kuvumilia, ni kushindwa tu kufanya maamuzi.
Mm.
Sasa sisi ndo tabia yetu ni hiyo. Kwa kama mwanaume yuko tayari kuacha mazoea ya nyuma, inawezekana tukamlea mtoto kwenye mazingira ambayo wewe hukuishi wala mimi sikuishi. Tukamlea mtoto hybrid, yani mazingira mapya.
Mm.
Kama ulikosa dini na mimi nikakosa dini, tukamlea mtoto ambaye amekuwa katika dini. Lakini mwanaume akiamua.
Kwa nini sio mwanamke?
Kwa sababu wanawake sisi tunafikiria kwa hisia. Tunafanya maamuzi kwa hisia. Kwa kama tunakuhitaji sana kwenye maisha yetu, tukakuona wewe unaongoza kwa mrengo fulani, tutafuata ule mrengo. Kama unasema watu wale saa 2, kama watu lazima nyumba hii wasali, pale pale mwanzo ukituoa tunafuata yale. Kwa sababu bado pale twakupenda.
Mm.
Na wewe ukaamua kuwa baba mpaka mwisho, hatuna sababu ya kukugeukia kwa sababu wewe hujageuka. Yaani wanawake wao hawageuki. Wao wanageuka baada ya wewe kugeuka. Kwa hiyo kama wewe ukashika msimamo ule ule ulioingia nao kwenye ndoa, ni msimamo huo nao wanageuka.
Kugeuka.
Ndio maana akakwambia hata mwanamke akawa na uwezo mkubwa kiasi gani wa fedha au wa madaraka, kama akakukuta wewe uko strong na unamuelekeza lazima tupite njia hii, naye atapita tu. Kwa sababu sisi tunatumia hisia, hatutumii akili. Sisi hutumia hisia, maamuzi, kupenda, kuolewa, kuishi na mtu, ni hisia tunatumia. Ndio maana unasikia, oh, nilimpenda sana. Kwa nini ulikuwa naye? Vile tu nimempenda. Na alikuwa hana hata sifa moja. Ndiyo, lakini ndio hivyo tu.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na msimamo na ukaendelea nao huo msimamo, mwanamke ana flow tu.
Ni kweli mapenzi ni upofu
Kwa wanawake.
tu?
Wanaume hawana mapenzi. Wao wana mazoea tu. Kuangalia nafasi zao zitakaa vipi basi.
Mm.
Haya. Wewe unashangaa, nataka kuulize swali. Wewe utapenda uwe kipofu? Mtu anakuja kukuambia huyu hafai, hafai, sasa aha, hana shida. Angalau anahudumia. Wewe uliwahi kusikia mwanamke anasema hana shida, angalau yuko ndani tu huyu mke mimi ananifaa, siwezi kumwacha?
Lakini naona kuna wanaume wanateseka na wanaendelea kuteseka licha ya kuambiwa. Wapo.
Wanajua wanachokipata, hawakai bure.
Ha?
Oh. Mimi nakwambia tayari, hakuna watu tumia akili kwenye kuoa, kuwa na mwanamke kama wanaume.
Mm.
Sisi hapa sisi ndo hutumia hisia na kusema acha niolewe tu, wenzangu wote tayari.
Mm.
Sisi wenyewe sisi ndo hukimbizana na wakati sisi. Na wala sisi wakati hautusumbui. Sisi wakati wetu sisi ni wa kibiolojia tu, lakini nyinyi wakati wenu ni mbaya kwa sababu ni wa kifinance, yani ni wa kifedha.
Mm.
Nyinyi mnahitaji ndoa kuliko sisi, lakini sasa hivi sisi ndo tunahitaji ndoa kuliko nyinyi.
Kwa nini?
Nyinyi mnahitaji ndoa kwa nini? Kwa sababu ukiwa na mwanamke mmoja ni nafuu kwako. Kwa sababu utarudi nyumbani, nyumba imetengenezwa, chakula kimepikwa, kama kuna mtu unataka acheke nyumbani yupo, kama kuna mtu anataka kumfokea nyumbani yupo.
Mm.
Na zile hela zako kuliko kutapakanya kwa kina Mariam na Amina watu watano, utatapakanya kwangu tu. Kwa hiyo sometime pia utasave fedha. Lakini hawara ni gharama. Hawara huwezi kumweka tu ovyo ovyo, lakini mke unaweza ukamweka tu kawaida akakuvumilia. Lakini ili uwe na hawara inabidi ufanye kazi nyingi siku hiyo ya hela nyingi na yote ukaitumie naye. Mke unaweza kutumia naye 100,000 kwa siku 5, lakini hawara unaweza ukamaliza naye kumtoa nauli ya kufate ulipo, ukalipia hoteli. 100,000 si kitu kwa hawara. Sawa? Kwa wewe unahitaji ndoa zaidi kwa ajili ya kupata utulivu, kupata kuweka fedha zako vizuri zikaonekana kwamba una wanaita kuwa nani, kuwa na malengo.
Mm.
Lakini mimi ndoa kwangu sio muhimu.
Mm.
Kwa sababu mimi ndoa kwangu ni muhimu kwa sababu ya umri tu.
Mm.
Unaenda inabidi nimezaa, pia nipate status, huyu ni mke wa mtu fulani.
Mm.
Lakini wewe usipokuwa na ndoa unapata hasara zaidi za matumizi ya fedha. Na pia ile kuwa na kila siku una hisia na huyu, una hisia na huyu, huna utulivu wa hisia. Lakini pia kuna mahali utakosa heshima kwamba unaenda mahali unatakiwa uwe ni mume wa mtu fulani, huna heshima ile kwa sababu watu wanashindwa kukuheshimu kwa sababu huna mke.
Mm.
Lakini wewe ukiwa na ndoa, pesa yako inatulia. Huwezi kuitapakanya kwa kila mtu.
Kwa kila mtu eh.
Kuna watu ili waende kunywa soda mahali wanahitaji wanawake 6 wazunguke kwenye soda zao, kwenye ile meza. Yaani kwamba akiwa na wanawake wamemzunguka kwenye ile meza, yeye ndo furaha yake.
Mm.
Wapo hao watu. Lakini pia ukija kuangalia sisi wanawake hatuwezi kunywa soda tumezungukwa na wanaume. Sio muhimu kwetu. Tunaweza tukanywa soda tukiwa wawili, hata mtu saa nyingine peke yake.
Ndio.
Lakini sasa sisi sasa tulivyo sasa hivi tumefanya ionekane kwamba wanawake ndio wanahitaji ndoa zaidi kuliko wanaume. Hadi hatua wengine wanawapa mahari nioe. Mwingine hana kazi, unamwambia okay, fanya kazi hapa ili unioe. Una mahari yako ni 200,000, unamwambia ah, basi we nioe tu utanilipa kidogo kidogo.
Ndio. Mm.
Mwingine unampa milioni hata 100, unamkopesha. Yaani mtu unategemea kuoe na akutunze, lakini anakopa kwako. Yaani hata unashindwa tu kuolewa. Hii ni hesabu ya aina gani? Unamkopesha milioni 100, alafu unataka kuoe, alafu unataka usikae njaa. Na umemjua miezi miwili tu iliyopita. Hujui msikiti wake, hujui imamu yake ni yupi, hujui madhehebu yake ni gani, hujui kwao ni wapi, hujui kama ni mfanyikazi kweli, si mtu wa kuketi tu, wamwamini mtu wa miezi miwili na kumpa milioni 100 na kumlipia mahari ya kuoe na kununua pete ukavaa mwenyewe.
Mm.
Ukamwambia pete nayo, mahari hii nishakupa, nyumba tutaenda kukaa pale, we kazi yako ni kunioa tu, na unategemea huyu mtu atakuheshimu.
Mm. Mm.
Sasa hapa nani anaonekana anataka ndoa?
Si ni sisi?
Mm.
Lakini ndoa hasa mnahitaji nyinyi. Ukiwa na 7,000 kama una ndoa, 2,000 utaiweka, 5,000 utatoa nyumbani. Lakini ukiwa na hawara 7,000 inakufaa? Haikufai kitu. Mwanza hawara anawenzie wawili, wote wanataka asubuhi wakutumie message wale wapate kifurushi waunge, lakini mke wako saa zingine utamwambia wewe subiri tu, mimi wewe ndo nitakupigia. Si lazima wewe ndo unipigie. Mwanzo unataka dakika umpigie nani? Lakini hawara huwezi kumsemesha kauli hiyo.
Ndio.
Zinaa ni ghali kuliko hata ndoa, na watu hawajui mpaka sasa, watu hawajajua kwamba zinaa ni ghali. Lakini ukiwa na ndoa ni maisha kwako ni mepesi. Ndio maana watu wanaambiwa, wanasisitiziwa, oweni mkiwa bado wadogo, kwa sababu fedha au nguvu mlizonazo mkiwa wadogo mnaweza kuzitengeneza baadaye mkaishi vizuri kuliko mkichelewa kuoa mnatapakanya pesa mkiwa wadogo kiasi kwamba ile kipindi cha utafutaji mmekosa nguvu, mkioa sasa hamna matunda makubwa vile. Wana busara walivyosema tumuoe mkiwa wadogo, kwa sababu uwezo na mke ukiwa naye atakuelekeza, weka fedha hii, tufanye hivi, tufanye malengo haya, tuwe na uwanja kwetu.
Mm. Ndio.
Lakini ukiwa na mabinti tu warukaruka nao kizinaa zinaa, ujinga ujinga kama hivi, hamna mtu atakayekwambia uweke fedha. Uweke fedha kitu gani? Yeye anataka starehe. Na wewe una uhakika msichana uliompata kistarehe kama hivi, siku ukimnyima zile starehe atabaki na wewe?
Mm.
Hata ukisha kipata mtu mwenye starehe zaidi yako ataenda kwake.
Mm.
Wewe umezidiwa starehe. Wewe ulikuwa ukimpa 300 akipata wakumpa 900 anaondoka.